Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Msharika, tusimame. Tasoma tena somo lililokwisha kusomwa ambalo ndio neno la mahubiri ya siku ya leo kutoka Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, nasoma katika jina la Bwana. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari katika wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Ameni. Tuombe. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku hii njema uliotupa, siku mpya katika maisha yetu, na kwamba umetuleta mahali hapa sasa ili tusikie neno lako. Tunakusihi Roho wako wa kweli, aliye mwalimu wa kweli, akatufunulie kweli yako, akatufundishe neno hili ili tukufuate wewe katika ulimwengu huu, na baada ya maisha yetu sisi tulioishika kweli tukawe na sehemu katika kuurithi uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na tukae. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii tena kimshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha kuwepo katika sinodi yetu katika dayosisi hii ya Kaskazini Magharibi, dayosisi ambayo tumekuwa na ushirikiano nayo kwa muda mrefu sisi wa Kaskazini Mashariki, na kama nilivyosema hata juzi, tumekuwa na ushirikiano wa miaka na miaka, na hivyo tunaomba ushirikiano huu udumu. Na kipekee sisi wana KKKT tunakumbuka kwamba kiongozi wetu, miongoni mwa viongozi walioliongoza kanisa hili, mkuu wetu wa kanisa Baba Askofu marehemu Dr. Mushemba, yeye alikuwa kiongozi wetu wa kanisa hili na tulimtambua na kumheshimu sana. Na kwa kweli tunachukua nafasi hiyo kwa niaba ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kutoa pole kwa dayosisi hii kwa msiba ule ambao ulitokea kwa kuondokewa na kiongozi wetu. Lakini Mungu ametupa mema mengi kupitia kwa kiongozi yule ambaye amehudumu katika kanisa hili kwa uaminifu mkubwa, na sisi tuendelee kuiga na kufuata nyayo zake. Leo katika kalenda zetu ya KKKT inaitwa siku ya vijana. Siku ya vijana ambayo mkazo mkubwa katika siku hii ni kuona jinsi kijana anavyoweza kubeba jukumu la kuihubiri Injili kwa kutumia vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amemkirimia. Vijana katika misioni na uinjilisti. Na tena tunapewa sasa somo hili kutoka Waraka huu wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka ambao unaitwa waraka wa kichungaji. Hizi nyaraka tatu zinaitwa za kichungaji: waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo na waraka wa Tito. Zinaitwa nyaraka za kichungaji kwa kuwa mafundisho yake katika nyaraka hizi yamejaa huduma ya kichungaji, wazee wa kanisa, maaskofu, watumishi. Ukiwa na muda nyumbani, soma hizi nyaraka, wala sio ndefu. Soma ule wa kwanza, soma waraka wa pili na waraka wa tatu. Na katika somo hili tulilolisoma, Paulo anamfundisha na kumwelekeza Timotheo namna ya kulisha na kuchunga kundi la Mungu. Na huu ni kama usia wa Paulo kwa Timotheo ambaye amemuita mwanangu. Ukisoma mlango wa pili wa waraka huu wa pili, mlango wa pili pale mwanzoni kabisa anamuita mwanangu Timotheo, na kuasa uishike kweli na usimame imara katika kuihudumu na kuihubiri Injili. Katika somo hili Paulo anasema ninakuagiza Timotheo, ninakuagiza mbele za Mungu. Maagizo ambayo Paulo anayasema kwa ugumu sana. Ameshawahi kutoa maagizo mara kwa mara kwa mara katika nyaraka zake, lakini hapa anamwagiza kwa ukali kidogo, tena akiwa gerezani kule Rumi, akiwa amefungwa na anakaribia kunyongwa, anakaribia kufa. Ameshaona dalili kwamba sasa hapa ninakufa. Ukiendelea mistari baada ya somo letu hili, ukisoma huu mlango mzima wa 4 utaona anakaribia kufa. Kwa hiyo anasema ninakuagiza. Na ukisoma kwenye Biblia nyingine, ukitafsiri neno hili la kuagiza, kwa kweli sio agizo sana, ni kama anasema ninakuapiza, nakuapiza. Na tena anasema nakuapiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Na kwa kuwa Paulo alikuwa gerezani, ni kama anamwandikia barua hiyo akiwa huko, anamwapiza akiwa huko huko aliko. Ingekuwa ni wakati huu tungesema Paulo anamwapiza Timotheo online. Na tena angekuwa labda anatumia hizi simu zetu smartphone, angetumia ujumbe wa WhatsApp akimtumia huko kwamba huko uliko piga magoti na kuapiza, na kiapo hiki ukishike, maana ni kiapo cha kweli. Huyo naye kuapiza mbele yake ni Mungu na Yesu Kristo. Kiapo cha kweli, usije ukakivunja kiapo hicho. Tunajua viapo jamani, tunajua viapo, watu wanaapa, watu wanaapishwa, wakati mwingine viongozi, lakini watu mahali pengine wakishaapa, akitoka hapo nje anafanya yale yale ambayo ameapa kwamba sitafanya kinyume cha haya, sitafanya. Watu wanaapa tu. Wakati mwingine watu wanaapa kwa kushuhudia kwamba hajafanya kosa fulani. Mtu amefanya kosa, ambiwa umefanya kosa, asema haki ya Mungu mimi sijafanya. Watu wanapenda kujiapiza sana, kutaja hasa jina la Mungu hapo, kuonyesha uhalali wa yale anayosema. Sisi Wasambaa mpaka unalamba na udongo kuonyesha kwamba yani hapo mimi ninachosema ni kweli, na alamba udongo kuonyesha kwamba mimi sijafanya. Lakini ukifuatilia kwa ukaribu amefanya hilo jambo. Makabila mengine iliambiwa Wanyakyusa hao akitaka kuapa anashika sime, anaiweka hapa shingoni kwamba ninaapa hili ninalosema ni la ukweli. Lakini ukifuatilia kwa ukaribu amelifanya. Ndio mambo yanayotisha haya. Najua makabila yetu yako makabila mbalimbali hapa. Sasa mimi nimesoma kule kwa Wachaga kule Kilimanjaro. Sasa kule ndio nilijua watu wanajua kuapa. Watu wanajua kuapa kweli. Anasema kumchanganya Yesu na Maria. Yesu na Maria Huwa hawachanganyi changanyi, lakini ukishasikia mwenzetu anasema Yesu na Maria, maana yake anataka kusema kwamba hicho kitu hajafanya nini? Hajafanya kuapizwa. Sasa mlinzi wetu wa shule siku moja iliibiwa mashine yetu hizi za kukata miti zinaitwa chainsaw, zile mashine zile. Sasa ilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha mashine ile. Na sasa mzee yule akafuatwa na headmaster kwamba hebu mzee tuonyeshe, tuambie mashine imekwenda wapi. Mzee aliapa yule Yesu na Maria, sijui tena. Akasema kama hamwamini naomba nipewe Biblia niilambe sasa hivi. Sasa kulamba Biblia, mimi nilikuwa mwenyekiti wa UKWATA pale shuleni. Alipotaja kulamba Biblia nikasema huyu mzee kwa kweli aachwe huru. Huyo mzee hahusiki. Lakini headmaster wetu asema hata kama unataja kulamba Biblia lazima utuonyeshe mashine iko wapi, maana wewe ndio mwenye funguo na hatujui mashine hiyo imekwenda wapi. Sasa maaskari wakaitwa, unavyojua tena maaskari wetu wanapenda sana kufanya kazi zao kwa uangalifu sana. Mzee yule akachukuliwa kwamba tunakwenda nyumbani kwako kutafuta mpaka tujue kwamba mashine hiyo umeichukua au hujaichukua. Wakatafuta darini, wakashuka, hakuiona. Akasema wanangu, Yesu na Maria, hakuna kitu kilichofanyika. Wakasema baba, tutaingia chumbani kwako. Wanangu, mnataka kuingia chumbani kwa baba yenu? Nipewe hata Biblia niilambe, sijafanya hicho kitu. Wakaingia chumbani kwa mzee, wakanyanyua kitanda cha mzee yule. Waliponyanyua kitanda, ile mashine wakaikuta, pamoja na kuwapa kote, wakaikuta, wakamshika. Si unajua tena maaskari wanakushika hapa nyuma hapa, unatembea, wanaita Tanganyika jeki, unatembea kwa miguu unakwenda mpaka kufika kule mbele ya headmaster. Mzee ameishika ile mashine yeye mwenyewe. Anafika mbele ya headmaster. Headmaster alikuwa kijana mdogo tu. Sasa anashindwa hata amwambie nini pale. Akamwambia shikamoo mwanangu mwalimu. Na kwa kawaida tunajua shikamoo haziendi chini, zinatoka chini kwenda juu, si ndivyo eh? Lakini anaona hana la kufanya. Ni nachotaka kusema ni swala la kiapo hapa. Na Paulo hapa anakaza, anasema ninakuapiza Timotheo. Nakuapiza. Na anakaza hili kwa sababu hicho kitu anachotaka kumpa Timotheo ni kitu kikubwa. Ukahubiri Injili. Na ndio jambo kubwa hapa linalozungumzwa katika somo hili. Ninakuapiza Timotheo ukahubiri Injili. Tena kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Sina hakika kwamba vijana wanatambua jukumu hili ambalo ni zito mikononi mwao la kuihubiri Injili. Tena kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na sababu yake ni kwamba vijana wana nguvu. Uliapizwa kijana katika mafundisho ya kipaimara, uliapa kwamba sasa mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutumikie kwa uaminifu hadi nitakapokufa. Kama vijana wanalishika agizo hili, hatuna hakika. Na wanakumbushwa siku ya leo sasa, katika siku yao vijana walishike agizo hili kwamba wameapizwa wakaihubiri Injili, Injili ya kweli. Tumefurahi kuona wenzetu kule Dar es Salaam wiki iliyopita walikuwa na ile siku ya wiki ya vijana, wamesema twenzetu kwa Yesu. Nafikiri nimefuatilia kwenye TV, twenzetu kwa Yesu. Ule ni ushuhuda mkubwa sana. Kijana anapomwambia mwenzake twenzetu kwa Yesu, maana yake yeye anajua huko anakokwenda tayari. Anamshika mkono mwenzake anamwambia twende zetu kwa Yesu. Huwezi ukawa wewe huendi unamwambia nenda kwa Yesu. Lazima wewe kijana uwe kwenye hiyo safari ya kwenda huko kwa Yesu. Sasa kokota na wenzako wawili watatu, fanya kazi ya umisionari, fanya kazi ya uinjilisti kama mkazo unaokazwa katika siku hii. Waambie watu twende zetu kwa Yesu, na usiwaache njiani, uende nao mpaka mwisho. Maisha ya vijana yawe mahubiri ya kutosha. Mwenendo mzima wa maisha ya vijana ndio mahubiri yenyewe. Na Paulo anakaza maisha ya usafi kwa vijana kwa kuwa wanalo jukumu kubwa la kuhubiri Kwa kuwa kuhubiri, ndugu zangu, sio kazi lele mama. Anakaza, anasema karipia. Kuna kukaripia. Sasa wewe kijana usiwe ukawa wewe ni wa kukaripiwa, utashindwa kukaripia. Onya. Kijana usiwe wa kuonywa, kwa kuwa sasa wewe kazi yako ni kuonya. Kemea. Kijana usiwe wawe wa kukemewa, wewe ni wa kukemea. Shika nafasi yako ukaifanya kazi ya Mungu. Fanya kazi kwa bidii. Paulo anakaza jambo hili. Anaweka bayana kuwa zipo siku zinakuja watu hawatapenda mafundisho yenye mafunuo ya Mungu, watapenda mafundisho yenye udanganyifu. Ukisoma somo hili unaweza ukafikiri Paulo kana kwamba ameandika jana au ameandika asubuhi ya leo, maana nyakati hizi zimejaa mafundisho yenye udanganyifu mwingi, mafundisho yaliyojaa ulaghai mwingi, hasa katika wakati huu ambapo hakuna ajira. Watu wamejiingiza katika kufundisha habari ya neno la Mungu bila wao wenyewe kuijua. Hawajui, lakini wanafundisha habari ya neno la Mungu. Tulizungumza jambo hili hata kwenye mkutano wetu. Watu watatokea ambao wao watafundisha mafundisho ya uongo, yamejaa uongo. Hao manabii, hao wanaojiita manabii, mafundisho yao ukifuatilia yana uongo mwingi. Nilikuwa nasafiri kwenye basi siku moja kutoka Arusha kwenda Lushoto, nikakuta mama mmoja ambaye tumekaa siti moja, ana kitambaa chake anakitoa, kina picha nzuri, akakitandika kwenye kiti. Baadaye kwenye pochi lake akatoa kijichupa kina maji, akanyunyiza kwanza. Baadaye akatoa kijichupa kingine kina mafuta, akanyunyiza. Baadaye akatoa kijipakti kimoja kina chumvi. Yaani anasafiri na maji, chumvi na mafuta. Utafikiri anakwenda kuunga mboga. Maana ukishamuona mtu na vitu hivyo, jamani, si unafikiri ni nyanya tu imebaki hapo aunge mboga hapo. Akanyunyiza kwenye kitambaa kile, ndipo akakikalia. Nikasema sasa mimi ni mchungaji, ngoja niongee na huyu mama kidogo nijue. Nikamuuliza, akasema hapana, hiki kitambaa hata ukikiona kina picha ya nabii wangu. Huyo nabii ameniambia kila ninaposafiri lazima nikitandike, nikikalia hicho, nikishapaka haya maji ambayo ameniuzia na haya mafuta aliyoniuzia na hii chumvi aliyoniuzia, mimi niko salama katika safari hii. Nikamwambia mama, sasa subiri. Katika safari yetu hii tunaosafiri wewe na mimi, huhitaji kitambaa chenye picha ya nabii. Picha unayo tayari ambayo haionekani. Umechorwa alama ya msalaba hapo usoni na kifuani ulipobatizwa. Kwa hiyo hiyo ni picha yetu ya kutembea nayo ambayo haionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama watu hawaioni, lakini inaonekana picha hiyo. Hitaji hizi za kudanganywa ambazo tena sana sana zinawatajirisha wale waliokuuzia. Ukimkuta huyo anayeuza hayo mafuta na hivyo vitambaa, kitambaa kinauzwa 500, yeye anauza 5,000. Ukikuta kitambi chake ni kikubwa kuliko vitambi vya kawaida. Watu wanadanganywa. Mafundisho haya yameingia. Ndiyo haya Paulo anayosema watakuja watu tena masikio yao yatakuwa yameziba, hawasikii hiyo kweli. Mama yule alinielewa japo kwa shingo upande, alikunja kitambaa chake, tukaendelea na safari. Lakini labda aliendelea na mafundisho hayo huko baadaye. Ndugu zangu, tutoke katika giza hilo, maana siku hizi mafundisho haya yamejaa sana. Mafundisho haya ya kutajirishwa, utapata gari kama wale waliosema juzi kwamba unaingia kanisani unakuta watu kama waliowehuka kidogo, watu wanaendesha magari, maana ameambiwa na mhubiri, piga gari moto hapo ulipo. Anawasha gari moto pale, jinji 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 jinji, endesha, weka gia ya mlima, wanapanda ndani ya kanisa, watu wanazunguka kwa kudanganywa na mafundisho haya. Manabii wanaojiita wanakuwa ni manabii, lakini manabii wa uongo, na hata utabiri wao utaujua tu. Ukikutana naye kukutabiria, anakutabiria eti jina lako. Sasa ukishaniambia mimi naitwa Kiaruzi, Inanisaidia nini? Anataja tu jina lako kwamba wewe ni Kiaruzi, una watoto wawili, mmoja msichana, mwingine mwana. Sasa hilo sio unabii, huo ni utambuzi, sio unabii. Tutofautishe mambo hayo. Nabii wa kweli ni yule atakayeniambia, wewe Mbilu, wewe ni mtenda dhambi, umefanya 1 2 3, tubu dhambi zako ili ukaurithi uzima wa milele. Huo ndio unabii wa kweli. Paulo anasisitiza, anasema uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, maana watu watakuja na mafundisho hayo. Tena wanayapenda washarika wetu. Washarika wanapenda wakitoka ibadani kule mijini, huku Bukoba sidhani hivyo, lakini kule mijini kule ukifika, akitoka ibadani kwenye cathedral pale, baadaye anakwenda kutabiriwa kwa nabii. Haya, anatabiriwa kitu gani? Anaambiwa tu kwamba wewe kesho utatajirika, wewe jina lako ni fulani, mume wako anaitwa fulani, mke wako ni fulani. Tena mafundisho ya jinsi hiyo. Wengine waliwatabiria watu hata wakavunja ndoa za watu. Maana alimtabiria mtu akamwambia, mume uliye naye sio huyo mume wa upako, mume wako wa upako ni mwingine. Na watu wamekimbia katika shida hizo. Nabii wa kweli ni kama Isaya, ndugu zangu, ambaye alipomfikia Hezekia, Mfalme Hezekia alipokuwa anaugua sana, Isaya alimwambia wazi kwamba mheshimiwa, ugonjwa huu utakufa. Kwa ugonjwa huu utakufa, hutapona. Na ujue kwa kawaida ya Wayahudi nyakati zile, ukimkuta mfalme hata anaumwa vipi, huruhusi kumwambia utakufa. Ukifika mbele ya mfalme, wewe ni uishi milele mfalme. Hata kama anaugua uishi milele mfalme. Na mfalme anakuambia nitaishi tu, hata usiposema nitaishi tu. Isaya kwa nguvu hiyo ya unabii akamwambia mfalme utakufa, tengeneza maisha yako. Na akatengeneza, akaongezewa miaka 15 katika wakati ule. Ndugu zangu, tunaitwa kuihubiri habari njema. Vijana, tumieni nguvu zenu kuyasema yaliyo kweli, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mahubiri ya watu kufufua wafu yamesambaa sana nyakati hizi. Tena wale wanaofufuliwa ni wale tusiowajua tu. Nilimkuta kwenye kijiji kimoja mhubiri anahubiri na aliita wafu watoke kaburini, na walitoka watu. Lakini tukifuatilia wale watu, jamani, kuna anayemjua huyu aliyefufuka hapa hata mmoja? Hakuna anayemjua hata mmoja. Lakini wametoka kaburini. Sijui fulani toka huko anakuja. Tena hatuoni hata kama ameloa udongo kidogo, anakuja na suti yake pale, amefufuka kutoka kwa wafu. Hayo ndio mahubiri yanayopenya siku hizi. Na imefikia hatua mpaka hata wahubiri wengine, wainjilisti na wachungaji wengine wanavutwa vutwa na mahubiri hayo, kwamba upako unatofautiana, kuna upako wa juu na upako wa chini. Kuna mambo hayo yanaingia siku hizi. Nilikuwa na mwinjilisti wangu mmoja, tunakwenda kuombea wagonjwa mahali fulani kwenye mtaa. Sasa akikuta mgonjwa ambaye yuko taabani sana, anasema hapa mchungaji ni wewe utakayeomba. Yaani asije akaomba mgonjwa akafa, upako wake ukaonekana kwamba uko chini. Kwingine afika hapa nitaomba, anaomba, anaomba. Sasa anambia tukafika kwa mtu mmoja, mama mmoja ni mgonjwa kweli. Nikamwambia mwinjilisti, sasa zamu yako ya kuomba hapa. Asema hapana, hapa mchungaji ni wewe. Hapa ni wewe. Maana alikuwa taabani sana. Na mimi nikaomba katika jina la Yesu, Mungu atimize mapenzi yake kwa mgonjwa yule. Na tulipoondoka tu hatujafika mbali, tukapigiwa simu kwamba yule mama ameshafariki. Kwa mwinjilisti aliogopa hicho kwamba labda nikishajiingiza kwenye shida hiyo upako wangu utapungua. Mimi upako wangu nikimwombea mtu Bwana amepona. Lakini asipojua kwamba wanaoponya sio sisi, ni Mungu mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, tusimame imara katika kuisimamia kweli, vijana na wazee, ili Mungu yeye aliyejifunua katika Yesu Kristo ajionyeshe sana katika maisha yetu. Tena tunapomtegemea yeye atatuweka huru, kama tunavyosoma katika Injili kwamba mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Tena Wahaya nyie mnaweka kweli tatu. Niliposoma kwenye Biblia ya Kihaya pale wameweka kweli tatu. Omwana bachungura machungura kwo kwo kwo.
Ni kweli tatu, si ndio? O mwana kaba kuchungura, mwachungura koko. Yaani maana yake wewe umechungurwa sana sana sana. Sasa kama mnajua tena hizo kweli tena tatu, kwa nini mnajiingiza kwenye shida hizo? Thibitisheni kwamba ndugu zangu mmechungurwa, na sio kuchungurwa tu, ni kuchungurwa kwa katika maisha yao. Kanisa linapaswa kuwekeza kwa vijana hawa, liwatambue vijana katika maisha yao, kuwapa nafasi vijana katika kanisa kuhubiri neno, kujifunza neno la Mungu, ili wafanye kazi zao vizuri. Mitindo yao, hata nyimbo zao. Tumeona nyimbo za vijana jamani hapa, si ndio? Nyimbo hizo. Lakini wakati mwingine zitofautishwe kidogo, nyimbo za vijana na wazee. Maana kuna kwaya nyingine ilifika mahali fulani, kwaya ya wazee, sasa yule mwalimu hajui vizuri jinsi ya kwenda na wazee kwenye kwaya ile. Amewafundisha wimbo mgumu huo, una sehemu za kuzunguka. Tunafahamu zile nyimbo zinazunguka kama ni za Rose Muhando. Zunguka, zunguka. Sasa wazee wa watu wale wanazunguka. Na yule mzee kumzungusha raundi moja tu, akirudi hivi anataka kwanza glasi ya maji anywe. Au akae kwenye kiti. Lakini ambiwa mzee lazima utazunguka. Haya haya wanangu, acheni zunguke. Zunguka, akirudi hapa anataka naombeni kiti kwanza nikae. Walimu mwe mnatofautisha. Mimi ni mwalimu, bahati mbaya mwalimu wa muziki. Kwa hiyo niombe kwamba walimu mnapotunga nyimbo mtofautishe kwamba hizi ni za vijana, basi hizi ni za wazee. Na hata ule mdundo. Kuna mama yetu mmoja pale Tanga ameacha kwenda kanisani. Amesema nimeacha kwenda kwa sababu hapo kanisani huo muziki ukifunguliwa hizo ini tu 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 zinalia huko ndani huko, nimeamua nisiende kanisani wanangu, maana kila nikienda nikirudi mimi ninaugua. Kwa hiyo tupime hata muziki wetu kidogo uwe kidogo balanced kwa sehemu fulani. Na hata hayo maneno ya hizo nyimbo yawe maneno yenye ujumbe mzuri. Maana wengine wanatunga tu haleluya amen, haleluya amen, mnasikiliza nusu saa nzima maneno hayo hayo tu, zaidi ni kucheza. Kwaya zetu ni za kuimba, sio kwaya za kucheza. Kwa hiyo vijana, makishe mnatunga wimbo mzuri wenye maneno mazuri mengi ili uwe na ujumbe. Niliwakuta wale vijana wanaoimba ile Luka 16, habari ya Lazaro na yule tajiri aliyekufa. Lazaro akafa, tajiri akafa, wakafika mbinguni. Lazaro akawa kifuani kwa Ibrahimu kwenye moto. Sasa tajiri akamwambia Lazaro, akamwambia Ibrahimu, naomba mtume Lazaro achovye kidole aje auburudishe ulimi wangu. Sasa vijana badala ya kutunga neno ambalo linajaza maneno yale yote pale, yeye amechukua tu chovya ni lambe, chovya ni lambe. Sasa na keyboard hiyo inaweka maneno humo na mdundo ni chovya ni lambe. Vijana wanacheza chovya ni lambe. Sasa siku nzima, nusu saa nzima tunasikiliza chovya ni lambe, chovya ni lambe. Tungeni nyimbo vijana zenye ujumbe mzuri wa kuwaokoa watu. Na ili ujumbe huo uweze kuwafikia vizuri watu, neno letu la mkutano mkuu linasema asiyeketi. Ili utunge wimbo mzuri lazima uketi, uandae vizuri, uangalie note zako sawa sawa, la sivyo utatoka tu na chovya ni lambe, chovya ni lambe, chovya ni lambe. Sio maneno mabaya, lakini yakiimbwa kwa nusu saa nzima hayapendezi. Paulo anasema vijana na waamuru kwa kuwa mna nguvu, mkaseme mambo hayo. Kashikeni kazi ya kuhubiri. Na Mungu anawatuma vijana pamoja na sisi wazee tuishike huduma hiyo, tukaitangaze habari njema katika ulimwengu huu, watu wakaokolewe, wakamjue Mungu. Na Mungu atubariki sana katika neno lake la siku ya leo. Vijana wanapokabidhiwa jukumu hili katika kanisa, hata sisi wazee tumekabidhiwa jukumu hilo, basi tushirikishane vipawa hivyo. Kazi iliyo mbele yetu ambao Paulo anatuapiza ni ya kuihubiri Injili. Baada ya kuifanya hiyo, sisi sote tutakuwa na sehemu ya kuurithi uzima wa milele. Amen. Tutulie na kumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na kwa neno lako la uzima unalotutuma sisi vijana, kwa kuwa tuna nguvu tukaihubiri injili yako. Lakini wanaotumwa sio vijana tu, Kila mmoja katika nafasi yake akasimama imara kuihubiri kweli yako, kweli ya uzima. Maana wakati huu tunaoishi umejaa mafundisho mengi potofu. Tusaidie tusimame imara, tuisimamie kweli yako, na kweli hii ikatuweke huru, tena huru kweli kweli. Amen.